Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa tayari zimeanza licha ya kuwepo kwa sintofahamu ya upinzani kushiriki kwenye uchaguzi huo kwa sababu walitangaza kugomea. Lakini sasa mwenye mamlaka ya kulinda raia na mali zake, kwa maana waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Kangi Lugola, amewataka makamanda wa polisi kote nchini kusimamia kampeni zilizoanza za uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kuwalinda wagombea wa vyama vyote vya siasa ambavyo vilitangaza kujitoa pamoja na kuwashughulikia bila kuhuruma watu waliopanga kufanya vurugu. Waziri Lugola anasema hana taarifa za kutosha kuhusu baadhi ya watu waliopanga kuvuruga wakati wa kampeni kwa lengo la kuvuruga uchaguzi huo. Amewataka makamanda hao kuwasaka kila kona, kuwakamata watu hao ambao wana nia mbaya ya kuvuruga uchaguzi huo. Kwa kumnukuu anasema, nataka mtende haki katika usimamizi wa uchaguzi huu, lakini wapo baadhi ya watu ambao wamepanga kufanya vurugu, wao tu wao, msicheke nao. Watu hao washughulikieni bila huruma, na badala ya kuwamwagia maji ya washawasha, sasa watumbukizeni ndani ya tenki la maji hayo ili waweze kuwashwa zaidi. Hatutaki vurugu, tunataka amani na utulivu ndani ya nchi yetu, anasema Mheshimiwa Lugola. Kwa upande wa vyama vya siasa vilivyojitoa kushiriki uchaguzi huo, Mheshimiwa Lugola amesema wapo ambao wamekataa agizo hilo la vyama vyao, hivyo wameamua kushiriki uchaguzi huo wakigombea nafasi walizoziomba, hivyo wanapaswa kulindwa kwa nguvu zote, kwani ni haki yao kugombea. Mheshimiwa Lugola huyu hapa akifungukia swala hilo.
Wanachukua ofisi kuanza kazi, wawe katika amani na usalama. Hakikisheni mtu mmoja mmoja yeyote, ama kwa vikundi ama chama chochote cha siasa, kwa sababu nazo taarifa kwamba baadhi ya vyama vya siasa wamejitoa kwenye uchaguzi, lakini kwa mujibu wa sheria zetu wagombea hawakujitoa kwenye uchaguzi. Kwa hiyo tutarajie kunaweza kukawa na mvutano kati ya vyama vya siasa na wagombea wao, huku vyama wanasema sisi tumejitoa, na huku mgombea wa chama fulani anasema hapa hatoki mtu, mimi nimegombea, na anawaambia anazo dalili za kushinda na anauona ushindi unamkaribia, alafu anasema nyinyi chama mnamwambia na yeye asisonge mbele. Kwa hiyo kunaweza kukatokea mtafaruku. Kwa hiyo niwatake vyombo vya ulinzi na usalama, hakikisheni mnawalinda wagombea wa namna hiyo, kwa sababu ni haki yao ya kidemokrasia. Kusije kukatokea fujo, kusije kukatokea rabsha rabsha. Na mimi niendelee kusema kwamba hatuhitaji kutumia nguvu pale ambapo hakustahili kutumia nguvu, na wala hatuhitaji kutumia nguvu zinazozidi kipimo pale ambapo tunatakiwa kutumia nguvu za kadiri. Kwa hiyo vyombo vya ulinzi na usalama, hususan jeshi la polisi, ninaamini mtaenda kusimamia uchaguzi huu kwa kutenda haki pale ambapo wale wa sikio la kufa lisikii dawa wanataka kutumia fursa hii kwamba kuweka tu mpira kwa pani hakutoshi, wanataka mpaka wampige na refa, wanataka mpaka wapige na wachezaji wa timu iliyobaki uwanjani. Hakikisheni watu hao mnawashughulikia kweli kweli. Hakikisheni watu hao na hao watu wa namna hiyo, hao ambao wameweka mpira kwa pani, lakini timu bado iko uwanjani inayotaka iendelee kucheza, bado wanaenda uwanjani kuwapiga wachezaji hao nao wasicheze, bado wanataka wapige na waamuzi ili wasije wakatoa pointi tatu muhimu kwa timu ambayo imeendelea kucheza. Hao muwashughulikie kisawasawa, muwashughulikie kweli kweli. Na hayo magari yenu ya washawasha hayo ambayo huwa dereva anatema maji yanatoka kwenye vibomba ili yawawashewashe wale wanaovuruga amani ya nchi hii. Nimeelekeza safari hii, wale wasiosikia wale Hao wote kusanya kabisa hao, muwaweke kwenye tenki lenyewe la maji yanayowashawashwa, ili wawashwawashwe kwenye tenki humo, wawashwe humo kwenye tenki humo, kwa sababu hawatakii mema nchi hii. Amani hii na usalama vimejengwa kwa gharama kubwa. Wakiona vinaelea, ndugu zangu, vimeundwa. Mkiona amani ipo, usalama upo, utulivu upo, mjue ni kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli aliwaahidi Watanzania wampe nchi hii, waone rasilimali zilizopo, watakula asali, watakunywa maziwa, watapata starehe ambazo hawajapata kuziona wakati wa Magufuli. Sasa watu wanataka wapate viongozi wa kwenda kutekeleza mipango ya serikali, alafu wachache wanataka kuleta vurugu na vurumai na fyoko fyoko fyo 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 fyo. Tutawashughulikia kisawasawa.
Wakati Mheshimiwa Lugola anayesema hayo, fahamu kwamba mwishoni mwa wiki iliyopita vyama vyote vilivyogomea uchaguzi huu wa serikali za mitaa vilitoa tamko la pamoja mbele ya vyombo vya habari. Na katika mkutano huo alikuwepo Zitto Zuberi Kabwe, John Mnyika pamoja na viongozi wengine mbalimbali wa CHADEMA, ukiachilia mbali wale wa vyama vyote vilivyogoma, wakiarifiwa kwamba wamewakilishwa na wale ambao walitoa tamko hilo lao la pamoja la uchaguzi, kuto kushiriki uchaguzi, tamko hilo likiwa na masharti kadhaa ya kufanya. Kwa hivyo tuwape nafasi pia na wao tuwasikilize kidogo. Mwisho usisahau kutoa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha comment, vile vile kudownload application ya Gilly Bonny Online TV pale Play Store.
Msimamo wa vyama vyetu. Hii ndio mwisho sasa. Tunahitimisha kwa kutoa msimamo wa vyama vyetu. Kwanza, hatutashiriki kwa vyovyote, hatutashiriki kwa vyovyote vile kwenye kampeni na uchaguzi huu unaoenda kinyume na kanuni za uchaguzi, na hivyo tunawataka wanachama, wafuasi na wapenda amani wote katika taifa letu kutoshiriki katika kampeni na kinachoitwa uchaguzi. Pili, uchaguzi huu ufutwe na mchakato wake uanze upya kwa mustakabali wa amani ya taifa letu. Tatu, tunaotoa wito kwa umma wa Tanzania ujiandae kwa maelekezo yoyote yatakayotolewa baada ya mashauriano yanayoendelea miongoni mwa vyama na makundi mengine ya kijamii. Nne, tunataka mchakato wa kuundwa kwa tume huru ya uchaguzi ambayo itakuwa na jukumu la kusimamia uchaguzi zote nchini uanze mara moja. Tano na mwisho, tumetambua kauli na wito uliotolewa na baadhi ya viongozi wastaafu na viongozi wa dini nchini. Hivyo tunawaomba wachukue hatua za kuingilia kati mapema kuinusuru amani ya taifa letu. Tamko hili limetolewa leo tarehe 16 Novemba mwaka 2019.
Chama cha Wananchi CUF kimetoa msimamo vile vile na wenyewe kujitoa kwenye uchaguzi huu. Na leo katika kuita kikao hiki tumeita viongozi mbalimbali wa vyama ambao vimejisusia uchaguzi huu. Wapo viongozi ambao hawako hapa lakini wako kwenye tamko kwa sababu walituma salamu ya kwamba wanaunga mkono jambo hili, ila wana sababu nyingine ambazo zimefanya wasiwepo hapa, kama ambavyo mnaona kwenye orodha kipo chama cha NCCR Mageuzi vile vile katika orodha, lakini hawaonekani hapa. Naamini vile vile katika hatua mwafaka, iwapo chama cha Wananchi CUF kitaona ipo haja ya kushiriki na viongozi wakaona ipo haja ya kushirikisha vyama vyote vingine ambavyo vimetoa msimamo kama huu, basi mtawaona vile vile katika hatua hiyo na wenyewe. Lakini katika hatua ya sasa tuliita vyama na vyama vilivyofika ni hivi ambavyo viko hapa mbele yetu. Na kama ambavyo mmeona na mmesikia kwenye tamko la viongozi, viongozi wamesema bayana kwamba vyama vyetu vinaendelea na mashauriano, na pindi mashauriano yatakapokamilika, na imesema bayana kwamba mashauriano haya yanahusu vile vile mashauriano na makundi mengine, yani nje ya vyama hivi na makundi mengine. Sasa vuguvugu hili la kudai tume huru, la kudai uchaguzi ufutwe, la kutekeleza yote haya viongozi ambayo wameeleza na hatua mbalimbali ambazo zitaelekeza umma, Ni vuguvugu ambayo inahitaji kujumuisha makundi mengi zaidi. Kwa mashauriano ya viongozi yakiendelea yakikamilika na mashauriano ya makundi mengine, mtaelezwa vile vile vyama vingine na makundi mengine ambayo vitashiriki mchakato huu. Asante.
Tunataka kujua kauli, mmepanga kuwashirikisha CUF katika jambo hili?
Kimsingi tunapanga kushirikisha makundi yote katika jamii ambayo yanakubaliana na rai ya kutaka tume huru, ya kutaka uchaguzi huu ufutwe, ya kutaka haya ambayo yameelezwa na viongozi, hizi hatua mbalimbali ziweze kutekelezwa. Kwa hivyo vuteni subira tu wanahabari na wananchi, pindi viongozi wakikamilisha majadiliano na mashauriano na makundi mengine, mtaelezwa ni makundi yapi ambayo yatashirikishwa katika huu mchakato mzima. Kwa hiyo nisisitize tu kwamba jambo hili la kudai tume huru, jambo hili la kutaka uchaguzi ufutwe lina maslahi kwa vyama vingi vya upinzani na makundi mengine ya kijamii, vina maslahi kwa Watanzania walio wengi. Kwa hiyo vyama vyetu hivi vilivyoko kwenye ushirikiano vitashirikisha makundi yote kadiri ambavyo yatakuwa na utayari. Kwa ni vyema vile vile ukaenda kwa hoji wenzetu wa CUF kama wako na utayari wa kushiriki mchakato huu katika hatua zote, na sio CUF tu. Nendeni hata mkazihoji asasi za kiraia, taasisi mbalimbali. Tayari kumeshaonekana uvunjifu mkubwa wa kanuni na haki za kidemokrasia katika uchaguzi huu. Ni vyema kila ambaye yuko tayari kujitokeza ajitokeze hadharani, na ndio maana viongozi kwenye tamko hili wametoa mwito vile vile kwamba wametambua kuna baadhi ya viongozi wa dini wametoa kauli, kuna baadhi ya viongozi wa staff wametoa kauli, na vyama vimeomba vile vile yoyote mwingine ambaye anaona kwamba jambo hili linahitaji kauli yake aweze kutoa kauli na aweze kuchukua hatua ambazo zitawezesha haya ambayo vyama vimeomba, ikiwemo tume huru ya uchaguzi na uchaguzi kufutwa, yakatekelezwa, akafanya hivyo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.